Naam, barabara kabisa mtazamaji, ikiwa hivi sasa ni saa 2 bado dakika 27 saa ni za kanda ya Afrika ya Mashariki. Burudani zaidi, kumbuka ndo Disemba ino imeingia, mambo ni mengi mengi. Mimi nashauri tu bana, ule mshahara wa Novemba ambao uliupata ndo utumie Disemba, alafu ule wa Disemba uache utautumia Januari. Ni kionjo tu cha yale ambayo tutajadili asubuhi ya leo ndani ya Kudzacha. Kumbuka kikosi kizima kipo hapa ndani kwenye studio yetu nzuri sana, na studio yetu ina kamera ngapi? Ile ni ya Rashid, hii hapa ni ya huyu mjomba, hii hapa ni ya mama, alafu ile pale ni ya Nancy. Utatuweza wapi sisi? Lakini kabla kumpisha mwenzangu Nancy Onyancha kutupeleka kwenye mada ndani ya studio, tuko naye mjomba Abdalla. Mambo vipi Abdalla?
Baba, nashukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Mimi kama unavyoniona hapa ni Nancy tu amenipotezea kiti changu.
Na
By the way, kuna watu wakiniona kule nje waniita Kudzacha. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, lakini sawa, mkiniita Kudzacha mpoa, bora tu msiniite Onyancha. Mkiniita Onyancha, mkiniita Onyancha sasa nitaanza kutembea hivi.
Tararira.
Mhm.
Na sitaki kutembea hivyo, mimi nataka kutembea. Mjomba uko fiti lakini?
Aisee, nashukuru bwana.
Bwana, umekula koti kama la Gachagua bwana.
Bwana.
Aha.
Tuanze kumlipua na vitu.
Hey.
Uko vizuri lakini?
Nipo mtilia dhambi mjomba, na nami pia nimekupweza mno bwana.
Ehe. Anafurahi kukuona. Bwana we. Niko ndani.
Upo eh?
Mambo mengi, shughuli nyingi.
Ah, leo, leo, leo ni raha tararira.
Sasa huyu nani hapa msumbua mama? Mama alikuwa anakusalimia tu.
Ah, alaikum salam.
Asalamu alaykum. Huna neno?
Sina neno.
Nakuona mama leo umepiga pink kumaanisha kwamba wewe mwanamke bomba.
Kabisa.
Bomba.
Mhm.
Wewe elewa tu mamako ni bomba juu ya bomba.
Aha. Aha.
Aha.
Maliwaza ni bomba we.
Ah, mwenyewe tena endelea, tunajibwaga najibwaga.
Acha tu. Una neno lakini mama?
Nashukuru.
Uko fresh kabisa?
Ah, alhamdulillah.
Umesema tuseme yatutoke.
Mm.
Naam.
Mm.
Nancy mama amesema tuseme itutoke.
Mseme iwatoke.
Basi sema itutoke.
Usipotutoka tutakuwa na kansa bure, na si ndio twatibu watu.
Waona maneno ha?
Vidonda vya tumbo.
Waona maneno ha? Mimi afadhali mimi nina glasi ya maji ya moto hapa.
Ehe.
Mhm. Si kama Abdalla. Abdalla anakunywa chai, kahawa.
Huyu jamaa Deli anakunywa kahawa, sijui kwa nini hataki kulala.
Amesema ikiwa vijiko 6 vya sukari.
Vijiko 6.
Mhm.
Sawa mba rais.
Muulize ile swali tena, kwa nini hataki
Rais Ruto alisema kampuni za sukari 17 ziko operational.
Basi.
So acha mjomba anywe sukari.
na hataki kulala?
Hataki kulala, sijui ni kazi gani.
Mwanga wanga hataki kuona viskati vya jioni vyote
Toba, sio mimi mama.
vya Florida.
Wewe ndo nsema. Oh, sasa hizo wasema hataki kuona viskari. Ule naye Nancy anasema pale sijui girls near me. Kwani leo mmetuamulia nini?
Wewe ulisema simu yako imeanza kuonesha dating site, ikakuza kama imekuletea girls near you.
Hey.
Mhm.
Anikumbusha Okinyi.
Mhm.
Tulikuwa na Okinyi semina fulani.
Naam.
Sasa hata tu concentrate, sisi tuangalia viatu tu.
Vya watu
Viatu? Viatu au sketi?
Sasa hiyo skati unsema wewe na.
palipo
Enyewe alivyosema Rashid, mambo ni mengi kwenye hili likizo.
mambo ni mengi.
Na mtazamaji, moja kwa moja tunaingia kwenye mada yetu ambapo hii leo tunazungumzia, je, familia zinapaswa kujipanga kivipi wakati wa likizo? Hivi sasa mtazamaji, najua shule nyingi wale ambao wako katika mfumo wa Kenya wameweza kufunga shule na walikuwa na, natumai walikuwa na miezi kama sina watoto, lakini wale ambao wanatoa watanifahamisha kuwa kulikuwa na miezi miwili ya likizo. Hivyo kuna kule kusafiri kwenda mashinani, kuna kule kuwapeleka watoto kwenye burudani, lakini kama familia mnapaswa kujipanga kivipi wakati wa likizo kifedha, na pia jinsi mtakavyoishi. Kuna wale ambao labda wamewachukua watoto na wakawapeleka mashinani pale kwenye babu na nyanya. Mnapaswa kujipanga. Wewe si kubeba watoto wako wote unawapeleka kwenye babu na nyanya, hakuna shopping, ama unajipanga kivipi? Na mtazamaji, ndio mada ambayo tunazungumzia hii leo. Na pia kuna mizozo ya kifamilia ambayo hutokea sana wakati wa likizo. Unapata kwa sababu ndio wakati ambapo familia zimekuja pamoja. Kwa hivyo kila mtu anahisi kuwa huu ndio wakati wa kusema mambo yake ambayo amekuwa akimsumbua, kama labda kuna shamba ambalo amenyang'anywa, anajua hii ndio wakati wa kuja kulalamika. Na moja kwa moja mtazamaji, tunaingia kwenye mada yetu ya leo, na nataka nianze nawe Abdalla Mambo.
Naam.
Tunajua katika familia za Kiafrika likizo Kama wazungu wanapaswa kupumzika, lakini sisi kama Waafrika tumeamua ndio wakati wa kukusanyika kama familia na kuweza kugombana kuhusu shamba, kuhusu nani ampendi nani. Ni kwa nini?
Unajua hayo yote tisa ya kumi ya uwezi ukakosa katika familia mgogoro nini na nini.
Mhm. Mhm.
Lakini mimi naweza nikirudi nyuma kabisa, nikiangalia kisengere nyuma, wakati ambapo tulikuwa tunakuwa wakati kama huu Disemba ilikuwa ni nzuri sana, hususan kwa tunarudi mashambani kujumuika na jamii na marafiki, ngoma nini na nini.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Hata katika miji ama utakuja kusikia wakati kama huu huwa wanaweka ngoma za kumsifu Mungu, ambapo hata wewe mwenyewe unajua kwamba kuna mudu fulani ya Krismasi imefika nini na nini, na wanasafiri, wengine wanabeba hadi kitanda, wanabeba godoro, wanabeba viti, watenda navyo, watenda navyo tena warudi navyo.
Naam. Wale wa huko kwetu.
Radio ameifunika na kitambaa. Ilikuwa ni raha sana.
Mhm.
Chapati inapikwa jamani. Wewe hata saa zingine mimi nilikuwa nakosa kwenda kumwabudu Mungu Krismasi kwa sababu nasema kwamba hii chapati ni na hizi kuku zimekangwa hapa, nikirudi na labda kuku, labda itakulipanya ama paka ama umbwa itakula.
Zinaweza kukupita. Mhm.
Sasa mimi nabaki nikichunga.
Mm.
Unaona, ilikuwa ni raha tararira, lakini siku hizi mambo yamebadilika.
Naam.
Waona ambapo migogoro zinatokea, wachana na hata za kwenda kung'ang'ania shamba wala nini.
Mhm.
Mgogoro anza kwa nyumba, maanake ukipata mwanamke ambaye anakuletea shida la kwamba lazima twende nyumbani, imefika Krismasi, nataka nguo mpya za watoto, mie mwenyewe kuanzia kiatu na iwe ni ya taki ama ya Uchina, twende nao mashambani kwenda kutishia watu, sisi tunaishi Nairobi, unaona vile niko nina nini, alafu tena ya kurudi na saa hizo pia shopping nini na nini.
Mm.
Wakati huu hiyo hamna, ili mara sababu ukiangalia uchumi, nimesikia ukiongea masuala za uchumi. Jamani, watoto wamefunga miezi miwili wako nyumbani. Saa hizi hata kijana wangu anatoshana na mimi, amevimba kama mimi.
Mhm. Amekula mkate.
Amekula mkate ni na nini. Kwa hiyo sasa ikifika wakati kwenda shule, unaanza tena kwa viatu, sare za shule, nini kununua, karo hujaweka.
Mhm. Mhm.
Umesikia mjomba amesema kwamba siku hizi sijui ni BBC umeitaja baba hiyo.
CBC. Mhm.
Unaona ukienda shuleni huko kupika chapati hiyo mnanunua.
Wanafunzi kupika chapati.
Wanaenda mboga za wanyama, siko tunafundishwa na picha kwamba hii ni simba, hii ni nyani.
Nanua jiko.
Lakini siku hizi unapelekwa katika mbuga za wanyama, wanaambiwa kwamba hii ndio simba, hii shika, hii ni simba, itakuwa unaona.
Na ile trip ni 6,000.
Kwa hiyo sasa Januari, Februari wakifungua mambo itakuwa balaa. Sasa inafaa jinsi alivyosema mjomba, pesa weka jamani, Januari inakuja, ni Januari, sio Januari inakuja.
Mhm. Mhm. Januari. Naam.
Kwa hiyo wakati huu mambo yamebadilika sana, inafaa tujiadhari kabisa. Ikifika wakati huo isiwe mgogoro tena kwa nyumba ya kwamba mwenye nyumba anabisha anataka kodi, huyu anabisha anataka hili, walimu ndio mambo ni kujipanga wakati huu.
Naam.
Naam.
Naam, nikuja kwako Bi Maliwaza, kama alivyosema Abdalla Mambo, kitambo likizo zilikuwa za furaha, tulikuwa tumetulia, lakini siku hizi kuna migogoro. Wewe waweza kutuambia kwa sababu umekaa miaka mingi kutuliko kidogo, ukilinganisha kitambo wakati ambapo kulikuwa na likizo na sasa, waweza kusema kuwa tumekosa ile raha ya likizo kabisa?
Umekuja vizuri. Likizo sio pesa ama sherehe sio pesa, maelewano.
Mhm. Mhm.
Mkishibana wakati wote, kila kitu ni sambamba.
Mhm.
Ukitaka makuu na ambapo makuu yenyewe hayawezekani ama hayatakuwa jambo, ni nyinyi mmekosea.
Naam.
Mnatakana mkae mapema kabla ya lile jambo, sio saa hii watu ni Christmas, ni Disemba ndio tuanza shopping, sijui nani ataka, sijui hiyo sio maisha.
Naam.
Kwanza wanandoa ndio unapata tu watu saa hii wanapigana, sijui kwa nini, shida chungu nzima.
Mhm. Sana. Mhm.
Mjomba apewa talaka, amkimbilia kaka, kaka naye amwambia huku kwangu ndio kubaya, kwanza hata nimechukua leave nikae ndani ya nyumba nibembeleze kutatua.
Mhm. Kutatua.
Hiyo ni vitu vile ambavyo vinaonekana ni kutokuwa na fahamu na kutokujua wewe umekuwa mwenye majukumu.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo inatakana mapema mapema mnakaa mbeleni ya kuoana, tunaanza kutengeza tukiwa tukioana, ama una rafiki yako ama unajitayarisha kuzaa.
Naam. Mhm. Mhm.
Pale ndio namwambia mke, maisha yale tuli Kuwa nayo pale nyuma hayawezi saizi kuwa vile tulivyo.
Naam.
Kwa hivyo usione vitu zikibadilika uanze kusema, oh, wataka kwenda kwenyu. Ah, ah. Unajua kama tuna shilingi 10 tulikula tukiwa wawili, tukiwa wane itakuwa ile shilingi 10 tutakula wawili, tutakula wane ama sita.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni kitu unataka utayarishe mapema kwenye nafsi yako, utayarishe mapema kwa familia yako, unawajuza mapema mapema, hii inawezekana wakati huu na hii haitawezekana.
Mhm. Mhm.
Maana sikukuu ni kila siku. Sisi tu Waafrika ndio tunaipapia, tunaiga nchi za nje.
Mm.
Wale sherehe zikiwa wamewekeza pesa zao kitambo, wakizaa watoto kuna maakaunti zina pesa, hakuna cha mambo yaanza kutafuta.
Naam. Mhm.
Wale walijipanga kitambo, mtoto uko tumboni ashaanza kuwekewa akaunti, hawajui kama atakuja ama atapatikana.
Mhm.
Wao huwa wanaweka tu, akija sawa, asipokuja zitafanya kazi ingine.
Mhm.
Sasa wewe unamuona ule anawekeza toka kwao aja huku kwetu kuona wanyama, wewe naye wataka kupanda ndege uende kwao, sijui ukaangalie snow.
Mhm.
Hakuwezekani, havihivi, lazima vingine vitakuwa vibichi, maana sisi hatujajipanga.
Mhm. Mhm. Kabisa.
Kwa hivyo kila leo ukiwa na familia yako na nyumba, unawambia kila siku ni Christmas hapa ndani ya nyumba yetu.
Mhm.
Yaani unawapasha katika fahamu zao na kwenye bongo zao kujua hiko siku ilizidi na hiko siku itapungua. Kwa hivyo mkipelekana hivyo kimaisha, kutakuwa hakuna migorogoro wala kuana. Mmepanga kabisa, mnakaa chini, baba, vipi hii Christmas imewasili, wo zikoje? Unamwambia hapa tuko hivi na hivi na hivi. Na unajua vile masomo hapa sasa Kenya anakuwa anabadilika kila uchao.
Mm.
Kwa hivyo huwezi weka bajeti ya skuli. Kama saa hii wewe utawekeza bajeti ya skuli, watoto wakifika skuli waambiwe he, mabweni yalianguka na mvua, wazazi changieni. Haujajipanga.
Matatizo ya Afrika.
Matatizo haya, matatizo tutaganga kutengeza mabweni ya maji tuelekeze kule atakwenda ndio watoto warudi shule, tutatoa za Christmas wapi?
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unampasha mtu familia yako mapema.
Aha. Mm.
Vikiweko baba ataongea, jamani, leo naona kuna shilingi 3 4 zimeingia, sio ziwe lazima twende.
Mhm.
Kwa hivyo kaeni chini, tufanye nini mama watoto? Tupeleke watoto wapi? Hatuwezi kusafiri, nauli iko juu kidogo, kile tunachoacha tutumie wazazi huko aliko wale sikukuu, na wasi wazazi wale kama wakati wetu ilikuwa lazima muje, hii lazima sasa hakuna, kwa sababu
Aha. Mhm. Tutakuja hapo kwanza kwa hilo swala la wazazi, hilo ni hoja zima. Watu wa Nairobi mnasumbua wazazi sana. Nakuja Rashid, kwa nini kuna migogoro, mnakosa kujipanga na unajua mtoto wako anahitaji gasi ya kutengeneza chapati Januari? Mhm.
Shuleni
Unajua mama amezungumza nukta nyingi, lakini kuna moja ambayo nimeishika ambayo ndo sana sana mi hupenda kuitumia. Amezungumzia kuhusu kujipanga, na hakuna kitu kizuri katika familia ama katika mahali popote kujipanga. Na kujipanga, haujipangi kwamba kitu ni kesho najipanga leo. Unaanza mapema zaidi, kwa sababu kama alivyosema, Kenya mambo yanabadilika kila uchao. Mwaka ujao tumeambiwa kwamba huenda kutoka asilimia 4 ya NSSF ikaongezeka ikawa asilimia 6, kumaanisha kwamba kile ambacho tunachokatwa mwaka ujao kitazidi.
tazidi.
So usipojipanga utapangwa. Lakini kabla ya kuingia kwenye ndani zaidi, nikishika kichwa cha mada, je, familia zinapaswa kujipanga vipi wakati wa likizo?
Kivipi?
Likizo ni wakati mzuri sana wa kuweza kufunzana mambo ambayo labda mmekuwa mkishikika sana na muda. Kwa mfano, nichukulie katika swala zima la watoto. Shule zimefungwa na nchi miezi miwili, mwezi mmoja tayari ushaisha, huu ni mwezi wa pili.
Mhm.
Hii ni fursa adimu ya wewe mzazi kuwa na huyu mtoto wako. Kaa naye chini, mfunze mawili matatu. Vile vile pia usimsaulishe huyu mtoto tamaduni zao, kwa sababu watoto wengi ambao wamelelewa katika mijini hawajui tamaduni zao ni zipi, hawajui babu zao, hawajui nyanya zao, hawajui kwao. Hatusemi kwamba nenda kawabwage kule, lakini wapeleke, wafunze yale mafunzo kwamba huku ndo kwenu, kule mjini tumekwenda tu kutafuta, lakini huku ndo kwenu. Kama babu yuko, huyu ndio babu, huyu ndio nyanya, huyu ndio shangazi. Kitu chochote kikitokea huku ndo nyumbani. At least mtoto anajua okay, kumbe nina kwetu huku nimekuja tu.
Naam.
Vile vile pia utapata kwamba Likizo watoto sana hupenda kucheza. Usiwakataze watoto kucheza, lakini wacheze huku ukiwaangalia. Kuna watu hii likizo, Nancy, hawafungia watoto ndani ya nyumba. Unamfungia mtoto na mjakazi, mtoto hata hapati hewa safi nje. Ndio, mwache nje acheze, lakini vile vile pia muangalie. Zaidi ya yote, hii likizo si tu watoto kucheza, lakini pia watoto lazima wapate mafunzo ya dini. Kama ni kuwapeleka madrasa wapelekeni, kama ni kuwapeleka kwenye misikiti wapelekeni, kama ni zile Sunday schools wapelekeni, bora tu zisiwe Sunday schools za kuwabaka watoto.
Kama ile ya pale Pwani.
Ehe, wapelekeni watoto wapate mafunzo. Lakini all in all, migogoro inatokea wakati ambapo, Nancy, mimi ni mume, likizo imefika, first family yangu mimi ni mke wangu na watoto wangu. Lakini utakuta kwamba kuna baadhi yetu likizo imefika, ni wakati wa kuspend time na your family, lakini wewe akili iko kwengine.
Kabisa.
Hii akili inaenda wapi? Na inafaa uwe hapa kwako. So hapo ndo unaona kwamba kama ni mke, kama ni mume, anaanza shida, huyu vipi huyu? Hii ni wakati amepata. Kwa mfano, wakati mwingine unapatiwa likizo kama ya siku 5, siku 7, Krismasi, mwaka mpya, nenda pumzika, chukua familia yako, nenda nao mahali, uone kama penzi yalitaongezeka. Lakini sasa sisi tunafanya kinyume, ndio unakuta kwamba asubuhi ukiamka ununiwa, mchana ununiwa, na sawa ununiwe kwa sababu wewe
Utekelezi.
Hujawajibika.
hujawajibika vile inapofaa. We mwaka mzima wafanya kazi, but hichi likizo kidogo mpata tu kuspend. Kuna watu, Nancy, hata ile kumpeleka mke wake mahali akale chakula cha jioni ni sumu. We kila siku mwanamke wa watu ampikishe tu, mpeleke hata siku moja angalau hata kama
Ah, anasema kuna chakula nyumbani, kuna ndengu na mchele nyumbani.
Nancy. Sasa hivyo ndo vitu ambavyo nyakati kama hizi tunafaa tuvitilie mkazo sana.
Na niulize tu Bi Maliwaza, kuna hilo swala la wanandoa kujipanga kuweza hata kuwapeleka watoto wao kuweza kuona nyanya na babu. Ni kwa nini, sijui kama ni Waafrika tu, ni kwa nini wakati ambapo watu wako katika ndoa utapata kuwa watoto wanapelekwa tu upande mmoja, sana sana kwa kina baba? Hiyo ni swala ambalo linapaswa kuwa hivyo na hivi kwa hiki kizazi cha sasa tumeona kuwa ni swala ambalo linaleta mgogoro. Ikifika ni wakati wa likizo, kila mtu anaanza kusema kila wakati tunaenda tu kwenu, kwa sisi tutaenda kwetu lini?
Hiyo yote Rashid amekuja vizuri sana hapa kusema kila kitu kama mkai kwenye mduara mkapanga, lazima vitaporomoka, Nancy, kwa sababu sisi tumeoana, hatukuoana ugomvi, hatukuoana tugawanyike, tumeoana tukumbatiane, tuzidishe ndoa iwe na mila yake.
Mkuwe team.
Wajua ndoa pia ina mila yake. Mila yake ni kusema unasikiza mume atasema leo tutakwenda wapi, mke pia akisema, akitoa ushauri tunakwenda wapi, wanaridhiana.
Lakini kama mume ndiye anatoa pesa, unajua kila wakati mtakuwa mnaenda tu kwao,
Sasa unaona hapo Nancy, ndio nakwambia, kwa sababu hamkai chini mkaeleana. Mkishaoana hakuna pesa za mtu, japo dini inasema za mke ni zake, lakini hata wewe utakuwa mke gani?
ni zake.
Kila leo unatakana uwe mke ni zako, lakini una roho ya imani, una roho ya utu, una roho ya kujenga familia.
Naam.
Wakati mume akisema leo twenda mahali fulani, utamuuliza kwenu twenda kwenu kila siku? Labda yeye dhamira yake ya kusema vile amepima, kaona hii pesa ile nayo itatutosha, waje kwetu juu ni karibu, unaona, ama wacha uende kwetu, kuna vinono vinono, at least kule ndapumzika.
Kwa hivyo
Hata mimi wajua, kila leo kumkerakera mume wako ndio tunapunguza penzi. Lakini hiyo yote ni nyinyi wawili mkae chini. Ndiyo mume akishakwambia mimi twende huku, hela ile ninao ni hii. Kama wewe unapenda mme wako kililai na unapenda jamii yako, watoto wako wakupende, mwambie pia mimi nina thum niongezea hapa, twende upande ule, kukija sherehe ingine tutakwenda upande ule mwingine, mtakuwa mmeganga ya familia.
Naam. Aha. Labda nipate maoni ya Abdalla Mambo. Kwa nini nyinyi wanaume mnapenda tu sisi wakati wote, kila likizo tunaandamana kwenu Homa Bay?
Kumbe kwenu mjomba ni wapi?
Siaya mjomba anakuja mara atakwambia Siaya, mara akwambie Sumbawanga, Sumbawanga mkiingie enda kufanya nini?
Hatuendi Kitale. Tanzania. Mbona kila wakati tunaenda nini? Dar, Arusha.
Naam.
Hata China.
Wajua
Hata China ni kwao. Tutamchunguza huyu Abdalla.
ile kitu iko Waswahili wasema kwamba umbwa imezoea mahali ambapo inatupiwa mfupa.
Ala.
Wajua mambo ya familia ni makaribisho.
Wakati ambapo binti yako ameolewa mahali fulani, nyie vile vile mahali mmetoka, inafaa muonyeshe mmewe na watoto wake ya kwamba tunawapenda. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mtoto kwao, kwa kina mzee ndio kwao. Jambo la kwanza. Naye baba huwa hatoi masharti ya kwamba lazima muende kwetu. Nakwambia kwamba mwanamke ni mratibu mzuri sana, yeye ndiye anaongoza kila kitu, ambapo ikifika ikiwa anapendwa kwao, mara nyingi utakuja kusema kwamba akisema kwamba tunaenda kwetu, hapo unakwambia kwamba mzee huwa ana tatizo, sema nitawapeleka basi mimi niwaache, nitakujia baadaye, amna shida. Sasa hapo lazima uangalie, je, huko alikotoka yeye anapendwa? Swali ibuka, mwanamke alikotoka kwao kwenyewe. Usidhani ya kwamba kila mtu anapendwa alikotoka. Ona, usidhani.
Naweza kuwa wakati aliolewa alisema umetuondolea mzigo.
Mzigo. Na mara nyingi katika familia zingine, katika misemo zingine, kwa kabila zingine wasema kwamba asante umetolea shetani kwa boma. Unaona? Kwa hiyo Wanafurahia umechukua mke.
Shetani wao.
Ah, asante umechukua binti yetu. Ah, asante umetolea shetani kwa boma. Unaona? Sasa vitu kama hivi pia inalingana ya kwamba huyu mke alikotoka kweli anapendwa, ana uhusiano mzuri na watu wa kwao.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo hawezi kuwa anasema kwamba twende kwetu ikiwa anajua vizuri sana kwamba akienda kila mara ni kero kero. Kila mtu upenda mahali ambapo roho yake itakuwa na amani. Kwa hiyo sasa mwanamke vile ni mratibu mzuri, mara nyingi yeye ndio hutoa ya kwamba tunaenda, la tunaenda kwa hoteli, la tutaenda Mombasa, tutaenda mahali fulani, mimi sitaki kusumbuana na watu. Kwa hiyo jambo la msingi tutafute amani, tutafute upendo. Mungu ni upendo, anachotangaza Mungu ni upendo. Mwanzo watu wakae chini, alivyosema mama ni vizuri sana kwamba watu wakae katika mduara, watu wapendane. Wakishapendana ndio kuingiana itakuwa jambo rahisi sana, ndio kukaribishiana itakuwa jambo rahisi sana. Maanake nikija kwako lazima nikulete zawadi, na kule usiweze kuleta zawadi kama unipendi, hiyo ni unafiki, haifai.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha, sehemu ikiwa ni mduara Maliwaza, ambapo leo tunazungumzia swala la je, familia zinapaswa kujipanga vipi likizo, na kama alivyosema Bi Maliwaza ni kuwa hata kama wewe mwanamke unapaswa kuchangia wakati ambapo kuna hiyo mipango ya jinsi mtakavyokuwa wakati wa likizo, ikiwa ni kutoa pesa ama kutoa maoni kama alivyosema Abdalla Mambo. Tunaendelea na mada yetu, na kama kawaida mtazamaji waweza kuchangia kwenye mtandao, ukurasa wetu wa Facebook at KBC Digital na at KBC Channel 1, na bila shaka tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na Kudzacha, sehemu ya mduara wa Maliwaza. Usiende mbali, tunakwenda mapumziko. Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha. Leo tunazungumzia suala la familia zinapaswa kujipanga vipi wakati wa likizo. Mnapaswa kuweka pesa kando na mkuwe na mikakati, msianze kugombana wakati wa likizo, kwani likizo ni wakati wa kufurahia na pia kuwaacha watoto wacheze, ingawaje watoto wa siku hizi wanapewa zile assignments wakati wa likizo, hata wapumziki. Na mtazamaji, nataka tuzungumzie suala la, nataka niingilie kidogo watu wa jijini. Ikifika wakati wa likizo, watu wa jijini huwa mnakusanyika mnaenda kule mashambani bila pesa zozote na shopping ya 10,000. Lakini ikifika Januari, wakati mnarudi mjini au mnarudi Nairobi, mmejaza pickup, vitu ni vya bei ya 100,000. Abdalla Mambo, sana sana sisi watu ambao tunaenda na kitanda na sofa set na tunaenda kukula.
Unajua mimi siwezi nikawalaumu jamani, msije mkatulaumu. Siku hizi hata ukiangalia ni hali ya uchumi, kuna shetani ameingilia uchumi ya nchi yetu, inatugandamiza. Siku hizi hata unga Ameingilia uchumi yetu, pepo inafaa itolewe, iuliwe kabisa.
Umesema shetani. Pepo. Naam.
Naam.
Ibilisi.
Ni ibilisi mama. Inafaa tuombe kabisa tuitoe. Ukiangalia vizuri, enda Machakos, enda katika vituo vya kuchukua mizigo. Siku hizi mimi nakwambia ukweli. Unapata kwamba watu wanatumiwa unga, ndizi, maziwa kutoka mashambani zinakuja Nairobi.
Maziwa. Ukweli.
Hiyo ujue kwamba kuna shida mahali. Na zamani wewe ambapo uko hapa wewe ndio ungechukua vitu ukituma mashambani.
Na.
Unaona? Watu wa mashambani wanasubiri tu kwamba fulani atatutumia hii kitu saa ngapi, fulani atatumia hela saa ngapi. Wakati unaenda umefanya shopping, hata harufu ya vitu vya Nairobi unapata tu. Hata kama mtu hajaingia kwa nyumba kukuone, umenyamaza, unajua kwamba mtu wa Nairobi ako kwa hii nyumba.
Kabisa. Kuna harufu ya unga ngano.
Kuna unga ngano, Sabuni ya Rexona, mafuta ya Solei.
Mchele.
Solei Solea.
Solea.
Unaona vitu kama hivyo.
Lakini siku hizi mtu anakaa chini anasema kwamba mama, nitumie unga, mimi nitalala njaa. Anatumia unga inasagwa gunia mzima, anaenda anachukua kama paseli mzigo hiyo, analeta kwa nyumba.
Naam.
Mama ndizi, analeta kungu nzima, furushi nyingi za ndizi analetewa huku, mahindi nini na nini. Kuna shida mahali ambapo inafaa tuombe, ni shetani, sio kupenda kwetu.
Naam.
Sasa unapata wengi ambao sasa anaenda mashambani, ni nauli amekopa. Watu wanachanga, anasema kwamba baba tuchange gari, tukodishe gari, tunaenda mashambani. Akifika akosaje kujaza boot? Anajua shida ambayo iko huku. Hadi miwa siku hizi inakatakata, inawekwa kwa gari. Zamani mtu wa Nairobi angekutafuna miwa, angesema nitafunaje?
Na siku hizi wanatafuna miwa.
Mimi sina meno na hizo ni nini? Kwani ni plastic. Lakini siku hizi anajua kutafuna miwa hadi ana meza na maganda.
Hata kuku tulikuwa tunadhania zamani ni watu wa magharibi tu wanabeba kuku.
Watu wamezana.
Na maganda ya miwa. Tatizo, kuna shida mahali, ni uchumi ndio mbaya. Tunahitaji maombi, Mungu atusaidie.
Utatufanyia maombi.
Lazima hiyo.
Ya Abdalla.
Yangu inaenda straight, yangu ipindi inaenda straight.
Nikuje kwako Bi Maliwaza, tunawapea wazazi wetu mizigo, tunaenda pale likizo, tunakula, tunarudi na vitu pick up mzima.
Mimi nasema
Na kwanza tunaenda na watoto
Ndio.
na mpaka wa jirani
na wajirani pia.
mnapeleka. Lakini hii yote mimi ndio, kuna uchumi. Uchumi kweli umebana, lakini unaambiwa hata katika vitabu vya dini usikubali maisha ya kucontrol, yani maisha ya kuongoze wewe.
Naam. Naam.
Wewe ndio uongoze maisha. Wewe binadamu gani wewe utakaa umelelewa na wazazi wako, wamekusomesha, wamekufanya nini, umekuwa baba lizima, bado wewe tu wataka ubembee na huo mgongo. Vile wewe umesema tunawasumbua. Kwa hivyo kila kitu ni kushauriana. Unajua ubaya ya watu wa Nairobi City, wenyewe wajiita watu wa city, kukaa chini kujadiliana hamna.
Ndoto City.
Kila mtu ataka kufanya vitu kivyake.
Naam.
Sasa sijui wao katika wakija kupatana kwa ndoa wao huwa walilazimishwa ama kuja kupata watoto walilazimishwa. Inafika pahali mpaka unaona mtu ajali hata watoto wake, hata atapanda gari ende huko nyumbani peke yake.
Ni ukweli.
Akiulizwa asema sijui kuna mipango gani, mpango gani. Kwanza wapate hapa hivi kaka, heri mjomba, atamwambia kaka hakuwezekani, twataka radhi.
Kina kaka.
Wewe jipange, ukijua ndio kuna shughuli ya kwenda. Kila leo ukiweka shilingi 5, ikifika kesho si shilingi 5, ni 10. Ni maelezo tu, fikiri upate vile mtaambiana na upate mke mwenye kuelewa.
Naam.
Unaelewa? Shilingi ile 10, 5, 20 unaweka, unatuma nyumbani, mama tafuta mtu alime shamba.
Lakini umeona hata sisi hapa Nairobi, kama amesema Abdalla, tunakufa njaa.
Tunakufa njaa kwa sababu tunataka majukumu makubwa.
Utachanga.
Unajua kila leo maisha ya Nairobi ni maisha ya kila mtu.
Ukweli.
Nancy ana gari, hata mimi nataka gari. Ujaipangilia, hujajua utaipaki wapi, utajua ikiharibika una makanika utamtoa wapi.
Hujui kila mwaka inahitaji insurance.
Wewe Ukija leo kaka kavaa koti.
Koti la
Gachagua.
Kijana wangu hapa amemwambia imefanana.
naibu wa rais.
Aya, ukiangalia thamani yake ni ya juu. Wewe wataka pia uvae kama yeye. Kwa nini? Ni kuiga. Kwa hivyo wewe kila vile unavyoiga, naye Mungu anakuonesha huku mthamini yeye anaweza kukufikisha kama huyo. Kwa sababu unajilazimisha, kile unacho hakitoshi, lakini wewe uko tayari unyanyase watu wako, unyanyase wazazi wako, ndio wewe uwe hivyo. Ili koti utalila.
Utalila. Lakini utakaa vizuri kwenye runinga kama Abdalla.
Unajiuliza. Ngoja, ngoja nikwambie Nancy, wacha vitu, hatukatai uvae vizuri, fanya vitu kulingana na mfuko wako.
Asante.
Inaweza mimi nivae koti na watoto wangu wale na wazazi wangu wale, vaa, hakuna mtu anakuzuia. Sasa mimi mwenye kuiga sielewi huu vile anavyojipanga, labda ukaa chini na mke wake wakajadiliana, tufanye hii, we fanya biashara hii, hii yako ya biashara tusiguse, hii yako ya biashara tutatuma nyumbani, mashamba yalimwe, kutoe ya mbolea, tupate chakula.
Naam.
Wakati tukienda kule tukija na chakula pia, wale hawachoki kulima, hawasikii vibaya.
Unaona, hiyo ndio inaleta ugomvi mpaka kwa familia. Vile unaambiwa, je, familia zinajipanga? Wewe kila leo wale kaka zako wako reserve, kila leo wako shambani wakulimia, wewe uje ubebe. Siku ingine mtagomba.
Ndio utumiwe na matatu kama alivyosema.
Ndio unaona inafika pale sasa tunaleta chuki katika jamii, kwa sababu kila huu atakuwa akimwambia mzazi wake, mimi tu niendage shamba kulima kila leo, Abdalla aje abebe na bibi yake na watoto. Unaona, unaleta ubaguzi.
Ni kusaidiana. Kusaidiana.
Kusaidia na wewe Nairobi pia jua kuna kusaidiana.
Wewe umetusaidia vipi?
Wewe umesaidia vipi?
Uchumi umenikalia.
Naangalia inafika pale mpaka ukienda nyumbani, kila mtu nikatie sehemu yangu, kila mtu nikatie sehemu yangu.
Naam.
Ya Rashid iko pale elimu, ya Abdalla iko pale elimu, wao wako town tu kula maisha huku. Wacha warudi wakalime wakapate vile watakavyovipata, kama watabeba huo udongo wabebe. Kwa hivyo kila leo watu, ndio nasema pia, ukiona wazazi wale wanapokea watoto wao, utapata watoto wao wamejipanga.
Naam.
Wanajua tuko Nairobi, lakini kukiwa msimu wa kulima wanajua watafanya nini.
Na.
Kama shamba inalimwa na trakta, watajipanga, wajue trakta nani atalipa. Kama ni Rashid atalipa trakta wakati huu, haya wewe Rashid na wewe Abdalla nunua mbolea. Tukienda nyumbani kwa mtu sirudi pickup zimejaa bila chuki.
Na kama ni kuku wanunue chakula ya kuku, si kuja kubeba kuku tano na wajui walikuwa wanakula.
Chakula ya kuku. Kama ni ng'ombe pia unajua vile utakavyofanya, unaongeza zizae. Wewe ukifika hata wabeba zile zile pesa zako, lakini mama umemweka pale kama macho yako akukuangalilia vile vitu vyako. Umenunua ng'ombe wa kike, nunua wa dume, ukienda vimezaa, umelindiwa vizuri, nenda beba mbuzi, nani atakuuliza? Jaza pick up, ni hela yako, lakini katika asili ya kujipanga.
Naam.
Kila kitu usipojipanga na kila kitu ukifanya lazima nifanye, haiwezi. Na lazima niwe kama Nancy, haiwezekani. Na lazima niwe kama Abdalla, akitoka kwao nyumbani pickup imejaa. Wapita njiani huku kwa kwenyu kuacha lolote, wapita njiani tu kinunua vitu huko njiani, ukija ukifika Nairobi, oh bwana natoka nyumbani, teremsha mandizi kwenyu nyumbani umefanya nini?
Ni ukweli.
Ili swali tu ni la kuto kujipanga. Lakini tukijipanga, mbuga za wanyama sisi bei yetu iko chini. Mzungu anatoka kule, anatoka anakuja analipa mapesa. Watoto wetu kiwapeleka ndio wanaambiwa skuli hizi wanafundishwa. Rashid asema lazima wapeleke wakaambiwe hii ni simba.
Huyu ni simba.
Hawajui simba. Wakiona chui ataita paka, kwa sababu hapa hapa kwa wanyama iko. Lakini sisi hatuwezi peleka watoto wetu.
Uchumi.
Hakuna uchumi Abdalla, kuto kujipanga, kuto kujipanga. Hatuwezi sema leo mimi kwa Nancy kwaliwa kuku kila siku na mimi ati ni msukume Rashid kwangu kuliwe kuku kila siku. Huo ni mke wa kukuporomosha. Hapo ni nyumba mlioana kabla mjaeleana. Kuoa ni rahisi, kulea kuoa ndio ngumu.
Ndio tatizo.
Ndio tatizo.
Kuja kwako Rashid, mambo ya kujipanga ili kuweza kuhakikisha kuwa hatujakuwa na migogoro wakati wa likizo. Kama hiyo ya tunakwenda hilo swala la watu wa Nairobi kwenda pale mashinani na tunabeba kila kitu, lakini sisi wenyewe tukikuja pale hatukuji na lolote.
Na si swala la watu wa Nairobi as in per se, ni watu wa mijini kote, isipokuwa tu labda pengine kwa sababu hii Nairobi mimi sidhani kama ina wenyewe. Sote sisi ni wageni hapa, tumekuja kufanya kazi hapa.
Ni kweli.
Haukusikia Nairobi na shareholder? Nyinyi ni wakukuja. Kuna wakukuja na kuna
Ina wenyewe.
Sasa swali ni hili Nancy. Katika karne ya leo, dunia ya sasa si ya zamani. Vitu vingi sana vimebadilika, na Abdalla ametoa mfano mzuri kwamba kuna mahali pametoboka, kwa sababu yale tulikuwa tukitarajia yatoke mashambani ama yatoke mjini, sasa imekuwa vice versa. Alright, kule mashambani kuna vitu ambavyo mjini hakuna. Si vibaya kwamba mimi labda nimeenda kusalimia kule alafu niekewe vitu nije navyo mjini, si vibaya. Kosa linakuja hapa tu kwamba hata tunafundishwa katika dini kwamba mkono wa kutoa ni mzuri kuliko ule wa kupokea. Sasa ndo mama akaja na hoja, ndio mimi nimeenda mashambani, nimekusanya kila kitu, nimekuja nacho mjini. Swali ni je, nimeacha nini kule mjini? Na hapa ndo tatizo ambapo linaingia katika maisha ya leo. Sisi tumewafanya watu ambao wako mashambani si watu, sisi ndo tu watu, lakini tunasahau kwamba pia sisi tumetoka kule kule mashambani.
Aha. Ukweli.
Tusingejua Nairobi, tunatoka kule kule mashambani ambalo kwa tunakula sima ya kusaga, tunakula mahindi, lakini ni Mwenyezi Mungu tu kati ya wale wachache akatujalia kwamba Tumekwenda kufanya kazi mijini ambapo maisha ni tofauti. Kwa hiyo ni muhimu sana nyakati na si hizi nyakati tu za likizo, wakati wowote. Wakati wowote ukijiona una mshiko nyumbani ni nyumbani, hata ufanyeje.
Yes.
Yule mamako kule mashambani, mamako ule babako kule mbabako, hawa kina Abdalla kina Nancy wa kupita tu,
Ni kweli.
Watu wa sketi na viatu.
unawaona leo bas, wana maneno.
Viatu hapo kwa viatu.
Na tena
Alisema ni viatu lakini tunajua ni sketi.
Kwanza Ukinyi namjua.
Yeye na ukiona Ukinyi.
Ukinyi.
Kwa hiyo ni muhimu sana tuishi mijini, lakini pia tuzingatie kule nyumbani kuna nini.
No.
Muhimu ni kwamba unapokwenda nyumbani, sawa, kule kuna ndizi, kuna mapera, kuna miwa, utafungiwa uje, lakini na wewe pia kuna vitu ambavyo kule mjini
Miwa.
hakuna
hakuna. Wewe chukua gari zima sio ijaze, mimi nampelekea mamangu na babangu na ndugu zangu kule, nao wakaone ile thamani ya mtoto wetu yafanya kazi mjini.
kazi.
Lakini wewe unkwenda unchukua watoto wako kama mama anavyosema wa jirani, munkwenda kukungwa kule ndio tegemeo, munkwenda maliza kuku wote.
Naam,
Hawa watu wataanza vipi na kilimo?
Lakini Abdalla amesema kuwa ni hali ya uchumi.
Ni uchumi babangu.
si uchumi.
Hakuna cha uchumi Nancy. Uchumi siku zote maisha magumu.
Ndio.
Hakuna siku ambapo maisha ni rahisi.
Kujipanga,
Naam.
Lakini kama alivyosema mama, saizi uchumi ni mgumu, twalipa renta tulipi?
Tunalipa
watoto wanasoma,
Twavaa vizuri hatuvai?
na tunapanda Uber kuja kazi.
alafu
Tunaona maneno hayo. So ni ile hali tu ya kujipanga. Na mama amesema shilingi 5 ya leo, kesho ukiongeza na nyingine si 5 tena.
Ah, ukweli.
Lakini sasa sisi hatuna ile culture ya kusave. Mtu ampata pesa hiyo hiyo atakanunue kiatu, anunue gari, amnunue
Koti.
ashindane na fulani.
onyancha,
Ehe,
Usave we mtu wewe, kesho ikifika mshahara unkwisha. Okay, sawa, ndiyo mshahara siku hizi hauna thamani, lakini kaa chini na mwenzako, jipangeni, hicho hicho kidogo kitazaa.
ni kweli
Kwani si hata rais wetu tuambao alikuwa anauza kuku na mayai, na saizi si ni bilionea, na sasa
kitakuwa kubwa. Yeah.
Tutaanza kuuza kuku Abdalla.
Na hata hivyo umekuja vizuri sana, kuja kwako umekuja vizuri.
Asifanye niweze kuuza kuku sasa.
Huko huko nyumbani kule tunakutenga wakati tuko mijini, marejeo
yuko huko.
Huko huko, ukweli.
ngamani. Huku kazi zikisha zikifanya nini, tunarudi. Bahati mbaya ikifanyika, wewe umeambua sasa hakuna kazi tena, utarudi wapi? Utakaa Nairobi ufanye nini?
Ni ukweli.
Mna bado nyinyi ndio mwasema maisha magumu.
Hata kuna
Utakaa ukifanya nini? Ndio tengeza kule. Huku ni vile Rashid amesema tumekuja kutafuta kule, ndiko mambo yote kule.
naam. Sisi ni wakukuja.
Hata ukifa tutakuweka kwa gari, twakurudisha wapi? Nyinyi watu wengine warudishwa huko.
Maneno hayo.
Kwa hivyo kule ndio tukufanye kwa thamani. Mimi kila leo mimi husema, hata nikaambia majirani zangu, nashukuru KBC kutupatia hii mduara na nisaidia.
Naam.
Naitwa saa ingine kutatua mambo kama hayo.
Aha.
Nawaambia wenye kuolewa, usijifananishe na huyu. Fuko la bwanake ujui lina ngapi, la mume wako lina 500, la huyu lina 10,000. Wapi kwa wapi mtashirikiana?
Labda yeye ni mwizi.
Ukweli.
Kila leo ugomvi wa nini ndani ya nyumba?
Labda yeye ni mwizi.
Ukiletewa hakuna, unafanya pia kazi yako halali, si sawa. Mishahara hapa si sawa. Wewe una yako Abdalla na yake, mimi na yangu Bwana Rashid. Lakini ukiniona vile unajieka, unajua useme oh, mama anapata nyingi ama unakaa unajiuliza.
Naam.
Mimi nimefanyiwa nikafanyiwa, nimesomesha watoto vizuri na vizuri, nimepumzika. Badala ya kununua sukari naletewa sukari. Sasa ile yangu ya sukari nifanyie nini? Si ndio unaitumia?
Niwekeze. Naam.
Unaitumia. Mambo yote ni kupeleka, na sisi tunakubali maisha ya Nairobi yatupange. Na ukionesha maisha kupange utapangwa. Utakuwa unaona skati, utakuwa unaona viatu na sawa.
Yatakupanga.
Ukija kushtuka ushafika 60s.
Pesa. Kuna utafiti ambao ulifanywa kwa kuanzia mwaka wa 2020 wakati ambapo kulikuwa na janga la COVID, watu wengi waliweza kurejea nyumbani na watu wengi walijipata katika matatizo, kwa sababu unapata mtu alikuwa amefanya kazi miaka 10 na hata hakusaidia wazazi wake, hata kujenga ile nyumba ya mzazi wake.
Kuanzia wapi? Sana na kujipanga. Ehe.
Kwa hivyo anajipata kuwa amerudi katika ile hali ambayo alilelewa huko. Kwa hivyo wengi wakaambiwa kwa wajifunze kuhakikisha kuwa kwenu umekutengeneza. Lakini sasa tatizo ambalo linapatikana hapa, kama mimi labda ni mwanamke, utapata wakati ambapo nimeolewa, kwa mara nyingi unapata ninatengeneza kwa
Kwenu.
Sasa si hapo pia
kina mwanamume.
Wapi?
wewe ndio hujatumia fikra.
Wapi nikudanganya nani?
Ni kweli wanatengeza.
Ni ukweli, hata ile nyumba ambayo unajenga tutajenga huko kwa kina mume wako.
Wewe Abdalla, wewe ngoja nikwambie, mwanamke yeyote nakwambia utekwa akili.
Niambie. Ndio.
Sisi rahisi sana kupenda na kutii na kusikiliza hawa jamaa.
Tunafuata tu.
Tunasikiza kaka, tunasikiza mjomba.
Naam.
Lazima.
Lazima. Na wewe pia muoneshe mume wako tu, hii tumeshirikiana. Unajua makosa yetu tunakuja, Mungu alitupa akili na akatoa maelezo yake kidini.
Naam.
Alivyosema shilingi ya mwanamke ni yake tu, lakini akakupa God.
Akili.
Hii akili ndiyo shilingi yangu ni yangu tu. Mume wangu anasononeka na ndio tuko naye usiku na mchana, na ndio tunasema tutarudi naye mbele za haki. Anasononeka, zangu zinakaa tu bank, zinajaa za kopeshwa wengine wakapata faida, wakafanya mabiashara nini, wewe umefanya nini? Mume wako pia mstiri, ndio ile unaambiwa unapamba penzi, na Mungu anapenda. Unaona nyumba kama ile atazidisha, anaona huu mtoto wa kike, mimi nilimwambia katika dini pesa yake ni yake, lakini kampa akili. Ameitumiaje akili yake? Ndio tukirudi mbele za haki kwa Mwenyezi Mungu tutaulizwa mlitumiaje maisha yenu? Hawaulizi mlitumiaje pesa. Mlitumiaje maisha yenu? Wewe wakati ukimstiri mume wako uko na thawabu mbele ya Mungu, unaona, na pia anazidisha baraka ndani ya nyumba.
Aha.
Sio tu Nancy, wewe ukiambiwa mshahara ni wako basi hata
Mimi naenda kununua wig.
hata ushughulike na unangoja huyu huyu mume atengeze kwao, abebe majukumu ya kwao, abebe majukumu ya kwenu, atengeze kwenu. Ndio unaona hata wewe ukiachwa tunakuwa zero, tunaanza kujiuliza, Abdalla alinioa akanitumia, nikamsaidia, nikamzalia watoto, sasa hata sina pahali, nalimia wanawake nalimia wanawake huko nyumbani, na ni mimi huyo nafulia wanawake nguo.
Nikamsaidia. Sasa sina lolote. Badala ungemjengea mama yako nyumba.
Yaani sisi tuliumbwa tukaletwa duniani, Mungu hakusema tuje tabu. Kwa dini yetu iko unaambiwa kula vizuri, kunywa vizuri, lala pahali pazuri, tembelea usafiri mzuri, lea watoto wako vizuri, hakikisha mume wako yuko vizuri, iko katika dini.
Naam.
Kwa hivyo ni kushirikiana. Hii ya ili asikwambie Nancy umepata mshahara leto wote, ndiye akakuwekea wewe ulinzi. Hii pesa ni yako, na wewe ukiona huyu mwenzio ameterereka, mwambie hata wanawake wa zamani walikuwa wazuri, wakati tukiolewa mashangazi walikuwa kutuambia, ndio unampiga jeki atafute pesa vizuri, namwambia leo baba ni nini unashinda na bwana leo hata sina kwenda kwa maskani, hata sijui kesho twalani. Waambia basi shika ili fungo ni langu, mimi nimefanya biashara mwenyewe na kukopesha.
Basi akurudishie mwisho wa mwezi.
Akurudishi bwana, unamfanya mimi mke wangu anipa pesa, nitatafuta mpaka hii shida isiwe ikionekana wala kupatikana.
Ziwe tena.
Changamoto hiyo amekupa.
Changamoto amekusukuma. Kesho uone haya tena, utarudi tena umwambie mtoto wa kike ni hivi na hivi.
Swali ni je, mama, kabla Abdalla ingilie, wangapi tuona haya?
Hapo sasa na hiyo ubabe hii sasa ndio hiyo, wacha ubabe.
Kwanza wa siku hizi hawa wa hiki kizazi hawaoni haya kabisa.
Wewe wataka uvae kiatu kizuri, tukisema leo kumefanyikiwa kitu nyumbani kwenyu, tukienda hamna hata viti vya plastiki vya kukalia, hamna hata vikombe vya kunywea chai, na wewe ulikuwa kazini mkubwa, una nini una nini, ukijiuliza ni mume wangu huu mume ni kweni yeye anachimba dhahabu huyu mume ndio tunawapenda na ndio twasema kama vile sasa ni siku ya kutetea wanawake, watupende wasituue, sisi ndio mikono yao, watubembeleze. Manake pahali kukiwa na mwanamke ukimwonyesha njia kutafika.
Ukweli.
Na wewe mwanamke ukiolewa, si sote tuna akili timamu, hata si hao wanaume wote wana akili za utengezaji, hasa jirani
Lakini umesikia kuna visa ambavyo kidogo, tukitoka nje ya mada kidogo, kuna visa vya wanawake wengi ambao wamewasaidia wanaume kufanya biashara na wakaunda biashara ambavyo hata vinajulikana na pia hata wakaweza kuwekeza pale makwao, lakini unafika mahali mwanaume anafika kiwango ambacho sasa anaona pesa sasa zimetosha, sasa anakufanyia wewe madharau na ulimsaidia kujenga ukasahau kujenga kwenu.
wengi. Naam, naam, ehe.
Sasa watasaidikaje Bi Maliwaza, kabla nikuja kwako Abdalla?
Nakwambia hivi Nancy, ukiona mwanaume kama ule ni mpotovu, hajui dini, hajui Mungu na amwogopi Mungu na hajui pia wazazi wake na hana radhi za wazazi wake. Na ukimwachia Mungu anakuambia pendi dhulma. Kwa dini yetu iko sipendi hiyo, ameiongelea na akaitia mkazo yatima na kudhulumu. Sipendi dhulma.
Na ukimdhulumu ndamkulipia. Yaani mimi ukininyanyasa nikuachie Mungu, Mungu atatenda jambo na atakulipia.
Naam. Aha.
Hivyo vyote atakuacha ende navyo. Siku mbili wasikia afanyiwa harambee, siku tatu wasikia aliuza hata zile nyumba na pia wewe ulinunua na wewe
Kabisa. Ama ule slay queen ambaye alitoroka naye waende wauze kila kitu.
kila kitu, na akamwacha mitini.
Naam. Abdalla Mambo, nikuje kwako, maoni kuwa wanawake pia wanapaswa kujenga kwao, sababu ukikuja kama swala la talaka utapata kwa mwanamke anarudi pale kwao, hakusaidia mamake kujenga nyumba, hana pa kwenda. Wewe maoni yako ni wapi katika kuhakikisha kuwa wanaume pia wamewapea motisha wanawake wajenge kwao, waboreshe maisha ya kwao?
Ile kitu iko hapo, utakuwa umeenda kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu. Manake tukiangalia masuala za ndoa, ndoa sio binadamu alianzisha.
Ukweli.
Ndoa ni taasisi ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na wakati ambapo mtu anataka kuolewa ama anataka kuoa, lazima ukae chini mwanzo kabisa uifahamu ya kwamba ndoa ni nini na kwa nini ninaolewa. Na kama mtoto wa kike lazima uwe ameekezewa elimu ya dini, akae akijua ya kwamba kwa nini mimi ninaenda kuolewa.
Kweli.
Sio wote ni msichana ataolewa, sio wote ni msichana lazima aolewe ama ataishi na mme.
Ama ataishi kwa ndoa.
Wewe hujaona wengine wameolewa, yeye ni Jackie Chan kwa nyumba. Unaona? Takupiga mabuti hapo useme kwamba Mungu wangu. Unaona? Ina maana ya kwamba ana wito wa ndoa, ana wito wa ana hiyo nyota haipo kabisa mbele yake.
Ana nyota.
Ana mapepo huyo.
Ana mapepo.
Huyo ni pepo.
Hata kama anayo ameiharibu, ameilani.
Kuombewa.
Mtu amemuibia nyota.
Hiyo jambo la kwanza. Maana Mungu alisema vizuri ya kwamba mme ataachana na watu wao na mke vile vile achana na watu wao, waende waungane wawe kitu kimoja.
Kimoja.
Mimi sasa hivi vile nimeshaoa niko na mke, mama usidhubutu kuja kunifundisha kwamba umepata mshahara, nunua hii na hii na hii. Wakati nilikuwa na wewe ungenifundisha. Sasa hivi wacha tung'ang'ane, kama naingia kwa shimo niingie kwa shimo.
We na mke wako.
Maana wakati ulikuwa na huyu mtoto hapo ndio ungemwekezea elimu ya kuishi katika ndoa hapo atapooa ama atapoolewa.
Naam.
Mtoto akifika miaka 18, kama kuna vitu kumfunza, jamani usidhani utamfunza tena. Hata uchukue umfanye operation kama daktari, ufungue kichwa, utie ndani ndani ufunike, hakuna kitu utakuwa umefanya. Hiyo jambo la kwanza. Jambo jingine amesema vizuri sana mjomba. Wajua sisi tuna utamaduni yetu kama Mwafrika.
Naam.
Utamaduni yetu sio kuwekeza ile kusevu. Unaona? Hiyo ndio inatukula. Ukienda kama kwa Waisraeli, uenda kwa China, uenda kwa wazungu, mtoto anafundishwa ya kwamba save.
Aha.
Unapata mtoto mdogo ananunuliwa kitu kama hichi.
Piggy bank.
Anaweka hela. Ni nini anaweka kwa akili yake ya kwamba hii una save itakuja kusaidia maisha inayokuja.
Naam.
Unaona? Ukija katika Wachina vile vile wako hivyo, unapata mchina atavaa longi kwa mwezi mmoja ni longi moja hiyo hiyo.
Ah.
Ana save hiyo. Unaona?
Tunapaswa kuigawa chini.
Yeye akona na malengo. Lakini sisi wakati ambapo mtu anaajiriwa kazi, anapata kazi ya kwanza. Kijana hivi ameajiriwa. Unaona? Asha play loan, ananunua gari. Gari gani hiyo?
Gari.
Subaru. Anaweka kelele ile ile akipita mjue kwamba mimi ndio nimepita. Jamani, vile hiyo kelele inapita ndio vile vile maisha yake pia itapita.
Mjomba kapita.
Umesema kama mjomba.
Unaona?
Na kaka
Mpatie toba. Mpatie maisha kama miaka miwili mitatu, sema kwamba nini? Maanake mtu ni vingumu atajirike na pesa ya kuajiriwa.
Mishahara.
Ni vingumu sana. Wale wanafunzwa hivyo hivyo ya kwamba ukitaka kuendelea weka ekeza kando na kazi zako za kando.
Aha.
Na kuajiriwa ni pesa ya kukuinua upate kukula, upate kuishi. Maanake mwajiri wako hataki uendelee.
na akili.
Ukweli.
Ukiendelea atajiri nani? Ukiendelea atakuwa na koromea nani? Unaona? Sasa nataka nakupatia matumizi hadi mwisho wa mwezi. Ndio maana umeweka ingine pia hapo katikati, ukikosa njoo nikupatie. Unaona?
Advance.
Advance. Na hiyo ilikuja na Muhindi. Maana Muhindi Wahindi ndio alileta hela.
Mm.
Zamani alikuwa hatukuwa na hela, ndio alileta hela.
Ah.
Sasa Muhindi alikuwa akikuajiri, aona kwamba umefika mwisho wa mwezi haujamkujia, anaanza kukuchukia wewe ni mwizi, unamuibia hela zake.
Ya, kwani umetoa wapi za ku
Yaani nakukidhi hadi mwisho wa Mwezi huja kuja hapa katikati umekosa hela.
Mhm.
Na hichi champali, kama champali unavaa, vaa hivyo hivyo hadi mwisho wa mwezi.
Naam.
Kama ni nguo ni shati hiyo hiyo moja, hiyo ni akili ya Muhindi, unaona?
Mhm. Ah.
Unaona? Sasa hapo hao walikuwa wanafunza vile vile kusevu.
Mhm.
Weka hela, weka, itakuja kusaidia maisha ya baadaye. Lakini utakuja kupata kwamba sisi kama Waafrika sijui tulitoka kwa tabu, ndio manake.
Mhm. Mhm.
Nadhani hiyo ndio inafanya kwa sababu kwa maskini hii ufukara ndio imetufanya ambapo ukisasa kuileta unasema kwamba mimi nilikuwa naishi gari nilikuwa naona tu nanunua gari.
Umaskini. Mhm.
Umekubali heri uchukue loan ununue gari,
Mhm. Naam.
Gari na una parking,
gari hauna parking vile alivyosema mama ni ukweli, hauna parking. Pili, ujui hii gari wewe unalala ndani ya nyumba, gari inalala nje, unashtuka hii gari imeibiwa, unaota unatoka umevaa towel.
ukilala una raha. Ni kweli.
Hey, imeenda, imeenda, unatafuta chini ya meza gari yako, una pressure,
Mwisho unashikwa na presha, unakufa, unaacha gari
Mhm.
unaona, unaona
Unaacha hilo gari tena.
likiwa juu ya mawe.
wewe
Umelala na bibi hapo hapo, unafikiria bibi amechukuliwa na uko naye hapo hapo.
amechukuliwa. Toba, nimeota vibaya, pole.
Mentality ya umaskini.
Unaona, sasa ndio inafaa sasa tuwekezewe akili ya kusave.
Naam. Kama Wahindi.
Kwamba unaambia kama Wahindi wa China nao wote iko kwa
Iko kwa vitabu za Mungu pia, unaambiwa
Mhm.
vitabu.
usile israfu
Ehe,
Ama usile chote,
chote.
usile chote we, bakisha cha kesho, cha kesho.
eka bakisha na cha kesho.
Israfu ni hii ya show off.
Ehe.
Mhm.
Mara huku kwako nyumbani uenda kula, lakini we uingie mahoteli makubwa makubwa unaharibu, na bado nyumbani
Naam.
Alafu atapiga piga selfie.
unahitajika. Ati selfie unaonesha watu yale makuku yote.
Ah, hapo anapiga chakula, picha.
Ehe, sasa hapo ndio
Mm.
Kufuru hiyo kwanza.
hapo ndio
Mhm.
Hiyo ni mbaya.
tatizo. Kwa hiyo tuelimishaneni, tufundishaneni, tukaeni chini tuseme kwamba jamani, alafu kushikana pia vile vile.
Naam.
Jambo la muhimu.
Aha.
Nikiona mjomba wangu huyu, mjomba bana, mimi pale baba niko na kitu fulani tunataka tufanye. Tuko kama watatu wanne tunafanya kazi.
Naam.
Tuwekezeni jamani. Hii kitu itakuja kutusaidia kwa mwaka mzima, tujipatie hiyo period ya mwaka mzima tumewekeza.
Mhm.
Sasa hii mwaka mzima imeisha. Tuko na hela ngapi kwa pale kwa akaunti? Uaminifu jambo la busara. Tuko na hela fulani.
Ukweli.
Mjomba, tuanzishe hii biashara, sisi tutue kama watu wanne watano.
Mhm.
Hapa tuka tumeinuka hivi.
Hata amesema point.
Tunaajiri wengine.
Mhm.
Kama hapa mjomba yuko na nampenda, anaona mbele, anajua.
Naam.
Ndio
Haunipendi. Haunipendi.
kaka, sore si wewe.
Amesema kwa mfano.
Kaka, kaka, nasema kaka, sikuwa nasema huu mjomba mang'aa.
Mhm.
Nancy break.
Eza toroka nazo usiku.
Mm.
Hapa tuko nasi toa 10,000 mwisho wa mwezi, wetu wa 10, wetu wa 10, toa 10.
Mhm. Naam. Mhm.
Itaitwa 10?
Ah ah.
Itaitwa ngapi?
40 hizo.
40.
40,000.
Tumeaminiana kiutu. Nancy 40.
Mhm.
Ukiongeza ile 10 yako ya chama kulutapata inakuwa 50.
Shafika 50.
Utafanya kitu. Mwezi mwingine hivyo hivyo, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe hatupendani.
Ukweli.
Naona tukitoa hiyo 10 10 tukipatiana, oh, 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 siku hizi Nancy aonge, mnaharibu.
Mm. Mm.
Na hivyo hivyo ndio wao matajiri unaona walitafuta hizo pesa wakafanya vitu kama hivyo, wakawa wako juu.
Mhm.
Wako juu.
Sasa ndio mamelonia huko juu.
Nadhani pia kuna tatizo la Waafrika wakati ambapo labda mtu anajiweza kwenye familia na ana huo uwezo wa kuwaleta pamoja, hataki, anataka tu katika hiyo familia yeye akuwe yeye tu ndio tajiri.
Pamoja na
Kile kitu kitakikana kwenye familia tunauliza Rashid,
Bas.
Rashid ana sifa, anataka sifa.
sijui tukitaka gari tunauliza Rashid, na anataka hizo sifa. Nadhani hiyo ndio tatizo ambalo linasumbua Waafrika wengi. Na mtazamaji, tunaendelea na mada yetu ya leo ambapo tunazungumza, je, familia zinapaswa kujipanga vipi wakati wa likizo ili kupunguza migogoro na tuweze kufurahia likizo. Usiende mbali, tunakwenda mapumzikoni tena, lakini tutarejea papa hapa tukiendelea na mduara wa Maliwaza. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha, sehemu ikiwa ni mduara wa Maliwaza, ambapo hii leo tulikuwa tunazungumzia suala la kujipanga, ikizingatiwa kuwa pia uchumi nao kidogo umetufinya kama alivyosema Abdalla. Na nataka nirudi nianze tu naye Abdalla. Siku hizi kizazi hiki sisi kama sana sana wanawake tunajua kuwa wakati wa likizo tunapaswa kwenda holiday, hatutaki kwenda mashinani.
Je, ni dhana ambayo labda inaleta mgogoro sana sana katika ndoa? Wacha wale ambao wako single ambao wanajilipia holiday zao, kuna wale ambao wako katika ndoa. Tuna prioritize, tunasema kuwa sisi lazima tuende kupumzika, lazima tuende tuone simba. Hata kama nilishaona simba Masai Mara, nataka niende nione huyo simba bado Amboseli.
Wajua kuna mke na kuna mwanamke na kuna kuzeeka na kuna kuwa na akili timamu. Ukizeeka ni nguvu umeisha nayo, una nguvu ya kutosha. Na mtu ambaye ana akili timamu, akili za kwake kama ni mke sio mwanamke, huyo ni mtu ambaye anajua ya kwamba mimi sasa nimekomaa kiakili. Na ukikomaa kiakili, ukioa mwanamke, ukioa mke ambaye amekomaa kiakili, ni mratibu mzuri sana. Vile alivyosema mama hapa, kuna kitu inaitwa mduara. Wewe kama ni mke ambaye amekomaa vizuri sana, lazima ujue mmeo kila mwisho wa mwezi anaingiza hela ngapi? Bilioni 1, milioni 3, milioni akwambii kwa sababu wewe hujakomaa kiakili.
Ah, siku hizi hawakuambii.
Yaani yeye bado hajakuwa mke.
Hujamgusa.
Na alikuoa kwa nini?
Hajakuwa mke huyo. Huyu kuna mahali mwanamume
Hujamgusa pale pale pa kusema.
Akikuoa alikuwa anaoa nani? Si alikuwa anaoa mke?
alikuwa na msichana akijua kwamba
Atakuwa mke huko ndani.
Atatransform baadaye.
Ehe, baadaye kumbe hiyo hata waikomaa.
Makosa.
Hata kuna wazee, ni mzee lakini kiakili hajakomaa.
Wanaitwa 45 year old boy.
No. Ehe, wako, lakini usiseme mimi.
Alafu kuna 25 old man.
25 year old man.
Ehe. Unaona?
Rashid, umekuja hapo
Sasa hapo ndio kuna shida. Ukishakuwa mke ambaye umekomaa kikamilifu, hata zile maneno unaambia mmeo yenyewe, hata kama hajasema kwamba mama pole, atanyamaza tu, angalie chini. Kesho unashtuka amekuletea maua, amekuletea chokoleti, amekuletea na nini, Rolls Royce amekuletea hapo.
Rolls Royce.
Lakini siku hizi huyu ambaye umepata ni mwanamke ndio umeweka kwa nyumba. Kwanza ukija anaanza kukufanyia mkono hivi, unajua Christmas imefika, nataka hii nguo, nataka na nini, nataka unajua, nataka kwenda Dubai, baby please.
Nataka kwenda Dubai.
Kuna watu ambao wanapenda talaka sababu ya hiyo.
Ya hii
Kweli.
Mbona hujanipeleka mahali fulani?
Sababu ya likizo tu.
Ndio. Fulani ako na wenzake wanapelekwa, vile alivyosema mama, hizi vitu narudia tu. Alivyosema mama ya kwamba maisha ya jirani yako usije ukaweka ni ya kwako. Wewe ishi maisha yako. Wewe unasikia kwamba mwenzako amepelekwa Dubai holiday, wewe pia unataka kukua mmeo ya kwamba mimi usiponipeleka 10.
Na wana watoto 10 wale wana wawili.
Jamani. Sasa anashindwa hiyo pressure.
Ama hata wana.
Unajua sisi hatutaki pressure. Huyu shetani wa pressure ndio huwa hatupendi kabisa sisi.
Ibilisi.
Lakini labda ashajua wewe ni mkono gamu.
Ibilisi mbaya.
Anajua huyu Abdalla anajua ana milioni 10, lakini anataka tu ikifika likizo tuende hapa kwa.
Ukijua nina milioni 10, lazima utumie kila mbinu uzitoe uwe nazo.
Ni kweli.
Alafu uzipangie vizuri. Kisha zipangie vizuri, sema kwamba
Zatoka zenye hata upangi.
hata huwezi kaniambia. Mimi nakuja na bahasha na kuambia kwamba baby girl shika. Maana najua kwamba mwanzo wewe mratibu mzuri.
Utazifuja, utazihifadhi vizuri.
Naam.
Shida ikitokea hata wewe wapigwa na 10 nil. Hapa sijui kuna shida. Nina ile akiba ulitoa. Sema kumbe ndio mke.
Lakini Bi Maliwaza, wanaume wa hiki kizazi watakupea pesa zao.
Kuna unajua si wote, inategemea vile utamlea.
Atoke tu na pesa zake nje akupatie.
Mume ni kama mtoto. Mtoto wamlea ukimwonesha moto, akikuwa jua hii ile ingigusa pale nitaungua. Kwa hivyo vile vile ndio tunatakana wanaume tuwalee hivyo. Na ndio unaona ukipata nyumba bora zile zimeendelea, mnaanza kusema hawa wanaenda kanisa za mashetani, sijui hawa na kwa sababu unashangaa vile walivyoinuka. Mimi nina rafiki yangu umekuja na swala zuri sana. Wallahi sijui nitasema nini. Sijui mikwaruzo ilitokea wapi. Hivyo hivyo nani Rashid amefanya nikamkumbuka mjomba.
Naam.
Ana miaka 25, 35. But advice zake hata utaangalia wewe yeye ana nini, anakutajirisha wewe, yeye mwenyewe hana. Kwa maelezo yale anakuambia. Anakubeba kwa mfano mzuri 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 kabisa. Mimi nakwambia nilimpoteza nikaona kama nimepoteza robo ya maisha yangu, kwa sababu alikuwa akiniona ananiambia, unajua usanii Ndio watu wanaambiwa msanii atazeeka akiwa na usanii, lakini kuna wakati itafika huwezi fanya ile kazi tena, huwezi bado.
Ni kweli. Mm.
Wewe ni msanii ndio, bado watu wakikuona wewe ni bora kwao, kwa sababu ulikuwa ni chombo kizuri cha kuwafurahisha, but imefika wakati ule hautaweza fanya kazi.
Mm. Aha.
Wewe umejipangaje? Sikia mtu kama ule akikuuliza hivyo, umejipangaje? Anakutoa oh, wajua mara nyingi huwa sisi wenyewe hatujikosoi, tunaona tu tunakwenda sawa, kumbe tuna mambo mengi.
Ni kweli.
Ndio unaona ile watu sema wasanii wanakufa wakiwa maskini kwa sababu sisi tunaziona vile Abdalla asema pesa nyingi, hatujui zina mwisho na hatujui ambapo zitakwisha.
Mm. Mm.
Basi yeye alikuwa akinipa mifano kama ile ambapo alinifanya nilikuwa stage 1 nikafika 10.
Mhm. Mhm.
Na bado hizo hizo akili zake zinanifanya nasonga mbele sana. Kwa hivyo vile unasema ati Nancy mwanamke, nimetoa huo mfano kwa sababu ya mwanamke.
Naam.
Leo hii wewe mwanamke unapatana na Abdalla ana mamilioni hatoi, jiulize hatoi kwa nini?
Mkono gamu.
Na wewe ndio umekuja ndani ya ile nyumba, wewe ndio unatakana umtekenye, umwimbie, sio angoja ambiwe na wanyimbo, sauti zako tu hizo hizo mbao.
Mhm.
Ukimwimbia atasikia raha, ajue ni mke wangu ananipenda, ananiimbia.
Mm.
Ingejua zaidi ingeniimbia zaidi.
Mhm.
Kwa hivyo nataka nimlee vizuri tu, anifikishe mahali bora. Ukija uko hivi umechoka, akukande. Wa sasa unaingia ni Christmas, he, hatuna nguo za sikukuu, hata aleti watoto watasoma nini?
Mm. Hatujaenda holiday. Mm.
Baadaye akimwona mume wake anakwenda mbio mbio, amwambie hata usisumbuke na hii Christmas, sumbukia maneno ya watoto, sumbukia watoto watarudi vipi shuleni. Unafikiri huyo mwanaume atapata pesa yake aikalie kwa wallet? Ataona wacha nimpe Nancy, hataki starehe, anataka tuangalie future yetu ya watoto wetu wale tutawacha. Zinatoka zenyewe, lakini sasa wako wapi? Vile Abdalla Rashid ameuliza, watoka wapi hawa sasa wakukunyetesha, wakukubembeleza, pesa yenyewe itoke mfukoni.
Mm. Mhm. Naam. Aha.
Ehe.
Nikuja kwako Rashid, tutapataje hii balance? Kwani kizazi, unajua sisi si kama wale wa kitambo. Kwa hivyo sisi jinsi ya kujiburudisha katika likizo ni tofauti na inahitaji pesa. Kwa hivyo tutahakikisha kuwa tumejipanga kivipi kuhakikisha kuwa pia sisi ambao tuko katika hii kizazi tumeweza kujifurahisha tu, kwa sababu kama aliwasema Bi Maliwaza tutapanga school fees, lakini tutapanga school fees Januari mpaka tena Januari.
Unajua kujiburudisha si kubaya.
Mhm.
Kitabu chetu cha Quran sisi kama Waislamu kinatuambia kuleni, kuleni vile vizuri vizuri tulivyowaruzukia nyinyi, lakini tu musifanye ufisadi katika ardhi.
Ah.
So maisha mazuri Nancy sio exemption, mnaweza kuishi maisha mazuri. Na nikarudilia kwamba kuna watu, by the way, jamaa, kama time tunayo tuishini vizuri. Kufa kwa bishaodi wakati wowote utaenda utaona mtu lina mapesa liweka kwenye nanio, hata njibahili alitumii wafa, zile pesa ziko kule, hata hakuna mtu umeandika nikifa hizi pesa, inaleta shida.
Ah. Mhm.
So the issue is sawa Nancy, maisha ya kina Maliwaza sio kama ya kina Nancy Onyancha na Rashid Mwamkondo, ni tofauti.
Naam.
Wakati ule wao ulikuwa ni raha, starehe, bila hata shilingi, bila nini, lakini katika maisha ya sasa kuna vitu vingi vimetokea katika ulimwengu na ni lazima tujifunze, kwa sababu tusipojifunza hata pia itakuwa ni aibu. Utakubaliana na mimi Nancy kwamba mimi na wewe saizi labda tunaelekea miaka 40 kwa mfano, lakini kuna watoto ambao wako chini yetu, kuna mambo wayajua sisi hatuyajui.
Naam.
Sasa kila mtu anasema hataki kupitwa na wakati. Sawa, lazima tustarehe, lakini hii starehe Nancy, kama narudi pale pale, bado lazima tukae chini tuipangilie.
Aha.
Shida inatokea hapa Nancy, kwamba kama vile tulivyosema, mtu analazimisha kitu ambacho sio priority.
Ukweli.
Wewe unajua Januari shule zafunguliwa. Kuna shule labda pengine term moja walipa 20,000, mshahara wako ni 30,000. Okay, kwa vile hati ni maisha ya kileo,
Leo
Naam.
mimi ndio baba wa nyumba, unanilazimisha nikupeleke sijui Masai Lodge, sijui nikupeleke wapi.
lazima nende vitu hakuna
Hakuna. Waswahili wanasema mtu kwamba anajikuna pale anapowashwa.
pale anapofikia.
Kabisa.
Lakini yote tisa Nancy, Tukijipanga haya yote yawezekana. Kwa mfano Nancy, mimi na wewe tunafanya kazi na sote labda tuna familia.
Naam.
Okay, una mshahara wako na mshahara wangu. Okay, ule wako tuseme ni wako Nancy, ule wangu ni wa familia nzima.
Yeah.
Lakini mke wangu unaonaje kila mwezi toa 5,000 mimi nitoe 5,000 tu save mali.
Ukweli.
Ile bajeti yetu bado iko pale pale. Lakini at the end of the year ile 5,000 5 ambayo tumesave sasa ndio tunaweza kwenda ile likizo ambayo mke wangu wataka. Tena wewe ndio utachagua destination by the way.
Na utavaa vile wewe mwenyewe unataka.
Ukweli.
Lakini je, tujiulize siku hizi watu walio katika ndoa hususan sisi age zetu tunakaa chini tukapanga hivi vitu ama je mtu linkaa tu?
Hakuna.
Abdalla hapa amesema katika maisha ya sasa usitegemee mshahara.
Ah, ukweli.
Ukitegemea mshahara hakuna mahali utakwenda.
Tegemea akili.
Mshahara wenyewe huo warudi treasury wote, wewe utafanya nini kama utegemea wewe?
Imekuwa tunapewa ile ambayo ni pay ndio tunaenda nayo nyumbani.
Maneno hayo Nancy, sisemi kitu mimi.
Kuna turudie katika ile culture ambayo tulikuwa tumesema ya kujifunza kuwekeza pesa kando, na nikuje kwako Abdalla.
Naam.
Wasema kuwa Wakenya sana sana Wakenya, acha kwa sababu hao ndio tunawafahamu, watasaidika kivipi kuhakikisha kuwa angalau tumejifunza ile tabia ya kuwa lazima tuweke pesa kando ndio tuweze kufanya mambo ambayo tungependa kufanya haswa wakati wa likizo?
Waswahili wanasema kwamba unga unatoka kwa mahindi, ambapo inafaa wazazi wenyewe ambao wanapata watoto unaanza kumfunza masuala ya kuwekeza bado kama bado ni mchanga.
Naam.
Muhindi akiwa na mtoto wake, ile kazi anafanya, mtoto akitoka shule homework anafanya kwa duka. Unaona, sio hata kwamba anafanya kwa nyumba, aone TV, aone cartoon, ni pale kwa duka.
Na yeah, kweli.
Anatumwa, leta hiyo chuma. Baba siwezi beba, wewe ukuli wali vizuri, spaghetti ukuli vizuri. Anaenda anabeba mwenyewe.
Roti.
Roti.
Analeta.
Naam.
Unaona, mtoto ana akili yake, anawekezewa akili ya biashara katika nini yake. Ikifika kwenda bank anapelekwa. Sasa wakati anaanza kupata ufahamu, anaanza kuelimishwa kwamba ukipata pesa fulani weka nini na nini, unaweka kidogo kidogo.
Aha.
Ndio maana yake hata unaona kwamba banyanyi mbaya kiatu chake dawa. Wahenga walitoka kwa banyanyi. Maana yake cha banyanyi ilikuwa ni vigumu kukula, hata kutusi, kudhalalisha na nini. Wakasema banyanyi mbaya lakini kiatu chake dawa. Amekuacha na kitu. Hawa wamekuja na kutengeneza nguo, hawa wamekuja na viatu, viatu vyao vilikuwa zinakaa hivi, unaona?
Na
Na zamani watu walikuwa wanatembea mguu chuma. Sasa unakuja kupata ya kwamba hawa wamewekezewa akili ya biashara katika ninio zao. Lakini sasa sisi kama Afrika unapata kwamba mtu akiwa na pesa kidogo hivi ameajiriwa na watoto, mimi nishafika bwana. Watoto wake wakija, watoto wanakaa kama wazungu. Mtoto akatua hapo ni remote, ni TV, ni kucheza, ni nini, tablet.
Tablet.
Mtoto bado mdogo hata hajajua kutembea vidogo, amebeba kasimu hapa ka tablet, anafanya nao hivi.
Eh.
Hii ndio maisha unataka.
Mm.
Sasa wewe mwenyewe kwa akili ya huyu mtoto unawekeza nini? Unaona, maisha haijulikani, unaweza toka duniani wakati wowote ule.
Mhm.
Huyu mtoto umemwachia nini?
Utaachaje familia yako?
Hakuna kitu bora kwa hii dunia kama elimu kuachia mtu kuliko mali.
Naam.
Manake hata Solomoni alimwomba Mungu hekima, hakuomba Mungu mali. Mungu alimuuliza nikupatie nini?
Mhm.
Na hiyo hekima ambayo Mungu alimpatia akawekeza kwa akili yake ndio ilimsaidia kutawala dunia mzima.
Naam.
Wewe unadhani kuishi na wanawake hao watu ungeweza? Sisi mmoja pekee yake ni shida. Wewe unadhani mchezo kama una hekima?
Hamjajipanga, hamjajipanga.
Ah,
Ni taabu.
Hatuna hekima.
hujajipanga.
Hatuna
Hatuna
Hamjajipanga.
hekima.
hekima.
Unaona?
Mngekuwa mmejipanga mngeweza.
Sasa ndio hii unaona, na ukae ukijua ya kwamba katika dunia ukishawekeza, ukishajifunza kuwekeza, ambapo utakuwa unasema kwamba mimi nataka ikifika umri fulani, unamfungulia mtoto tu, anaweka mwenyewe, anaweka, anasema kwamba akifika sasa miaka 18 anajua kwamba mimi mwenyewe sasa nimejua kwamba baba, hii ni yako, nimekufungulia, niko nakuwekea, unaweza fanya nayo kitu ambacho unajua itakusaidia.
Mhm. Naam. Mhm.
Hata umwambie biashara anajua.
Mm.
Ndio maana yake mzungu kama uko na mtoto amefika miaka 18 na hana chochote kile, hakuna haki kwenda kukushtaki kama mzazi wake.
Naam.
Ulimwachia nini?
Ah.
Umemwekea nini? Lakini sasa sisi ni ya kwamba hiyo gari ni yangu, hiyo gari ni yangu. Ndio maana unapata kwamba katika kizazi hichi unaona watoto wanaweza kukung'ang'ania mali kama bado baba yao wako wazee, baba nigawe, baba nipe, hata wanawaua.
Wazazi
Anakuambia ama
Unaona?
wa Afrika ni wachoyo.
nawataka si wachoyo watu
Si wachoyo, ni kwa vile ile kitu naweza kukwambia, yeye anaangalia mali yake, unaona, na mtoto wake anamsahau ya kwamba huyu mtoto akifikisha miaka 18 inafaa ameshapata ile akili ya kujisimamia, na hii mali pia vile vile atawale mali ya baba yake.
Naam.
Sasa unapata kwamba huyu anasema kwamba mimi nitapeana mali zangu kama nimezeeka ama kama nishakufa. Wengine hata wanakufa hajaandika
Ni kama alivyosema Rashid,
vile Rashid alisema
unaona?
hatujui pesa nani atapatiwa.
anaacha family shida.
Sasa itakuwa ni shida. Umewacha wanawake 127. Wewe hakuna kitu umewaachia. Wakija hapo sasa wanaanza kung'ang'ania Mali yako serikali inasema rudisha watoto 50, 50 kitu gani?
Na watoto 50.
500. Serikali inasema mwili rejeshwe katika nini kwanza, mochari kwanza, ndio muelewane.
Mochari.
Maanake sasa sio mambo ya serikali, mwelewane.
Hii ni mambo yenu ya familia.
Mimi nataka shamba hii ili iko karibu na bahari nataka jamani.
Hata serikali yenyewe imechoka na wananchi.
Hata serikali ishachoka na nyinyi.
Na
Baba, ile shamba yako ya mnazi wewe, tafadhali nipatie kabla hujaenda, nipatie mjomba, naomba.
Tafadhali. Nikuja kwako Bi Maliwaza, kuna swala hilo sasa ambalo limejitokeza la watoto pia. Kuna watoto pia wanataka kuhakikisha kuwa pia wamelelewa kwa njia fulani, lakini pia unapata kuwa watoto pia wana vichwa vigumu. Watoto wa siku hizi utajaribu kumfunza labda jinsi ya kuwekeza pesa, hataki. Hata akifunzwa ile biashara, unapata labda kama babake ni mshona nguo, yeye anasema mimi sitaki biashara ya kushona nguo, sitaki, hataki kabisa kuelewa mambo ambayo wazazi wake wanafanya na jinsi ya kupata pesa. Watoto hawa haswa wa kizazi hiki watasaidiwa kivipi katika kuwafunza masuala haswa ya pesa?
Wajua ni hichi kizazi chenyu, watoto hawana makosa. Watoto ni watu wa kutii kwa sababu unawaelekeza, lakini sasa wanaangalia ni kama hivyo ndoa ndani ya nyumba. Wamesoma, wamesoma, wana madiploma, wana nini, wanakwenda wapi?
Sasa hiyo ni serikali.
Tujiulize.
Serikali patie kazi.
Sasa ndio hiyo, na serikali badilia. Wajua mtoto analewa kutoka juu kwa wazazi kuteremka, na ule aliopawa akawa king pia anatakikana aoneshe wazazi tunaweza washika mkono vipi ndio nyinyi muweze. Sasa ikiwa wao kama wakati huu wa Christmas, huwezi niambia kuna hao watu wakubwa wakubwa wa kuangalia shughuli watoto vile watarudi mashule nini nini, wako wote wako Ulaya na mandege wako wapi? Hakuna mtu utampata ati amekwenda Uhuru Park, hakuna mtu utampata ameenda Children's Home au wakubwa kuonesha kizazi cha sasa, mnatakana nyinyi mkijijenga, sisi ni wakubwa tunazo pesa, lakini tunaenda kutafuta watoto Children's Home ndio tuwasaidie.
Naam.
Tunakwenda kuangalia mayatima, tunakwenda kwa nyumba za walemavu, ehe, tunakwenda kwa nyumba za wazee, ndio hawa watoto pia wajua la kumbe kuna thamani ya kuna watu wasiojiweza wataka wabebwe nani.
Wazee.
Kwa hivyo mimi sitakikani niwe tu nakaa na nategemea mzazi na nini, natakana hata mimi nijitupe nje huko nione ikiwa rais mzima tunasikia leo kwa mfano amekwenda hapa kwa wanyama, anachukua mayatima nyumba karibu 10 yuko nao huko kwa wanyama, anaona vile wakifurahi. Hakuna mtoto yoyote atakuwa kichwa ngumu. Wataona huyu ana pesa, anaangalia nyumba za wazee, anachukua watoto mayatima wale hawajui sikukuu ni nini, anasema wawekwe kwa zile magari za serikali wote wanapelekwa kwa mbuga za wanyama, na yeye akiwa pale kama kiongozi, watu wanamuona wenyewe, wakiona kwa TV jioni, wale hawakupata hiyo nafasi wanasema ah, kweli hapa inatakana tujitume.
Naam.
Sasa wao ndio pia ingekuwa wanashika kizazi hichi mkono, lakini wote wote wamekiwachilia na wamekiachilia kwa wazazi. Wazazi hawatatoboa hata tufanye nini, hata tuende wapi tuende
Kwa hivyo ni jamii nzima ambayo inapaswa kuwajibika.
Kenya mzima, yani alicho nacho hana, mwenye nacho aoneshe ule hana maisha ile. Hata yeye mwenyewe ukimpeleka pale kama pale atasema ah, leo mimi nimeletwa hapa, ndafanya hata kazi ya kutengeza mawe nitafanya hata kazi ya mjengo.
Naam.
Unaona, hata jichukua thamani kubwa, na mimi niweze kumsaidia Mkenya mwenzangu, niweze kumsaidia kijana mwenzangu kumshika mkono. Lakini sisi iko wapi? Hakuna. Zikiletwa hata hizo pesa za kuinua familia,
Tunazikula.
sisemi kitu.
Nikuje kwako Rashid, swala la watoto, labda malezi kidogo, ama watoto pia wamekuwa vichwa ngumu, hawataki kujifunza jinsi ya kuweka pesa.
Mtoto kuwa kichwa ngumu ni wewe mzazi ndio kichwa ngumu. Kwa sababu mtoto tabia zake zinaashiria wewe mzazi vile alivyo.
Vile wewe umekuwa.
So ni sisi wazazi tuwalee watoto wetu katika mazingira mazuri. Okay, sijasema umkaripie mtoto, lakini mlee yule mtoto ajue kwamba kuna maisha ya baadaye na vile vile pia kuna future.
Naam.
Wajua watu siku hizi hawajui kama kuna future baadaye. Mtu anajua tu kutumia sasa basi, lakini tukiwafunza katika njia iliyo bora, hawa watoto hawatakuwa vichwa vigumu.
Naam.
Wajua Nancy, ukisema mtoto ni kichwa kigumu, jiulize wewe Ulilelewa vipi?
Kwa
Uelewa vipi?
Ama mzazi wako alilelewa kupitia wewe, na wewe vile vile kile kichwa kigumu unaweza ukakifanya kiwa chepesi.
hivyo ametoa kichwa kigumu kwangu.
Kwa hiyo ni ile tu develop ile culture kwamba mtoto anapokuwa vile vile pia mfunze mafunzo kama vile tunavyosema Abdalla hapa ametoa. Leo utakuta kuna jamii ya watu kutoka Asia, wa China, Wahindi, wanafunza watoto wao biashara.
Wanafundisha.
Yule mtoto anakuwa akifahamu kwamba hii ndio si lazima ati niandikwe KBC, niandikwe serikalini.
Ama nitoe makaratasi. Na pia mtoto ataelewa vizuri. Si lazima watoto wengine ukishamsomesha na kuambia baba, nimefika hapa, mimi nende sijui nikafanye kazi gani. Kuna wale wanaingia kwa ukulima, na hii ukulima pia ni wazazi, na pia tukisaidiwa na serikali zetu, kama vile wanashika watu mkono, wanaleta mbolea nini, wanalima, na unapata watoto wadogo wadogo wamekimbilia hicho kilimo, wakasahau hizi, kwa sababu dunia ni hii hii na tumezidi kuwa wengi, ofisi ni kidogo, ndio mtataka wapelekwe, hamna.
Naam.
Fanya jambo lingine, kuwa na plan B kila saa, usiangalie tu makaratasi peke yake.
Watu ni wengi. Naam.
Kama ni mjengo, ingia kwa mjengo. Kama ni ukulima, jitupe huko. Kama ni wacharani, fanya ili mradi uvuvi hiyo.
Uvuvi.
Bwana Abdalla leo amelala pale pazuri.
Naam.
Uvuvi pia utauza samaki, ukirudi ndani ya nyumba, kwanza pesa fresh, ila haina tax, sijui kwa yeah.
Na kitambo watu walikuwa wanaambiwa waingie NYS. Nadhani kwa ilikuwa pia njia nzuri sana ya kuhakikisha kuwa vijana wameweza kujifunza.
Nzuri sana kusaidia kukumbatiwa. Ndio unaona wazazi hawawezi peke yao, inatakana pia serikali itie mkono.
Na basi aha. Ukweli. Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Leo tulikuwa na mada tukizungumzia, je, familia zitajipanga kivipi, ikizingatiwa kuwa ni wakati wa likizo na tutakuwa na wale watoto na tutakuwa na wale ambao wako na wake na waume, mtaishi pale kwenye nyumba ile pamoja. Sasa hata labda hakuna kwenda kazi, lakini ni vizuri mjipange kifedha na pia kujadiliana kimawazo ili kuhakikisha kuwa hamjakuwa na migogoro wakati ambapo mnafurahia likizo yenu. Shukran mtazamaji kwa kutazama Kudzacha, shukran kwa kutazama Mduara wa Maliwaza na pia kutazama KBC Channel 1. Tukutane wiki ijayo papa hapa majaliwa. Naitwa Nancy Onyancha.